Siri naona, ila ukiwa na subra utapata matunda. Mtihani wa huba, mitihani wa huba.
Yaani sijui nikwambie nini wifi yangu wallahi.
Sielewi.
Nimefanya jitihada. Wanapenda ice cream, nimenunua ice cream. Yaani hakuna ambapo sijawapeleka, kila wanaambia mama sisi hatutakwenda shule mpaka tujue aliyemuua baba yetu, sababu tunasikia kama kuna mtu alimuua hatujui ni nani.
Ah, wamejuaje watoto wa hivyo wifi yangu eh?
Watoto wadogo kama hao. Yaani mimi sielewi.
Kuna kitu gani hapa katikati ya lakini mpaka watoto wadogo kama wawe na hisia za kuhisi kuwa kuna mwalimu wa baba yao.
Alafu mwalimu sasa shule, simu haziishi, watoto wako wapi? Nakosa hata la kusema. Mimi sijui nifanye nini kwa kweli.
Ah, Mungu wangu, mbona ni mtihani?
Nasikia uchungu wa maajabu.
Mbona mtihani hauishi kwetu? Tufanye nini ili jambo ili watoto waendelee na masomo
Yaani hata sielewi, sijui cha kufanya wifi yangu.
hmm?
Yaani hapa mimi sijui, nimeshajitahidi kama mzazi, nimeshindwa.
Ona nikwambie, watoe kwanza hata auti waende huko sehemu ya maji maji, waone maji nini.
Labda na wewe shangazi yao jitahidi. Jana usiku tumeenda bichi, wamekoga, wamekula, lakini wananiambia mama hatutaenda shule. Tukishamjua aliyemuua baba tutakwenda.
Unajua kama hicho kitu kinanivunja kichwa kusikia tu hicho anasema watoto, na nasikia kichwa kinagonga.
Yaani mtihani, ni mtihani, yani hapa kama bila subra naona kama mtu utakuja hata kufuru. Yaani sielewi mambo ambayo yako yananitokea kwa watoto kama na mimi hapa najiuliza nifanye nini?
Sasa tufanye nini? Tufanye nini haswa ili jambo litoke njiani?
Labda unaweza kunipa idea wewe.
Mimi kuna jambo linafikiria.
Ndio.
Unaona aje tumuite huyu dereva aongee nao, kwa sababu walikuwa ishamzoea. Anaongea nao vizuri, anawachekesha, anawafurahisha. Mi naona kama inaweza kuwa ndo heri kwetu.
Unamaanisha Aslam?
Huyo huyo Aslamu tumuite aongee na watoto eh? Au yani awatoe yale mawazo ambao wanayo
Yaani hilo wazo nzuri. Kwa sababu watoto wangu wa binti wanamwamini sana unajua.
Sana. Yeye mwenyewe alikuwa anawapenda, anapenda watoto wakimwona wanafurahi kuliko hata ule mwingine wa zamani.
Alafu wanampenda sana. Kweli. Acha nijitahidi moja kwanza nitafuta kwenye simu moja kwa moja yani.
Naona ndo dawa hiyo za mawazo kama hayo kwa watoto wadogo wa hivi. Kwa kweli ni mtihani.
Tujaribu labda hiyo inaweza kufanya kazi kiukweli.
Jaribu uone Mungu wangu, naona ni mtihani tunao.
Eh? Dada niambia nasikia raha sana sana, yani mnanifanyia mambo mazuri kabisa. Mkule mshibe, mmalize mnje. Baada ya hapo mkunywe soda mfurahi. Lakini nishawaambia hakuna mtu kwenda shule. Sasa
Hatutaenda kabisa.
hakuna mtu kwenda shule mpaka tunahakikisha tunajua ni nani aliyemuua baba yetu. Ndio. Sasa
Anza. Anza. Hakuna kufanya nini?
kuna naongea na dada zangu, ingependeza kutoka kidogo.
Rafiki yangu. Yaani Alia.
Na
Hivi kabisa umekubali kutokwenda shule?
ndiyo, mpaka tuhakikishe tunamjua aliyemuua baba yetu.
Alaina. Na wewe hivyo hivyo? Hilo ni jambo ambalo sisi wote tunalihitaji kabisa, tufahamu nani yuko nyuma ya kifo cha baba yenu. Lakini masuala ya kifo na shule na masomo mbalimbali ujue. Tofauti kabisa. Masuala ya kifo na masomo yenu ni tofauti.
Sikiliza kwanza, wewe kazi yako hapa ni dereva au kushauri watoto?
Kwa mdogo.
Hayo mambo na kazi yako wapi na wapi?
Sikiliza nikwambie kitu kidogo, kitu kimoja mdogo wangu. Unajua kuna vitu ambavyo wewe kama vile unakisahau. Wewe ulikuwa unasoma masomo ya dini.
Kwa hiyo
Masomo ya dini na mambo ambayo kuna unapandikiza katika dada zako wadogo zako hao, unaona yanaambatana kweli? Waache masomo. Hivi nikuulize kitu kimoja. Aya ya kwanza kumchukia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni aya gani? Ameambiwa vipi?
haina maana kukujibu.
Sikiliza kijana. Aya ya kwanza, rafiki zangu, aya ya kwanza alishushiwa Mtume, aliambiwa iqra, soma. Unasikia? Soma. Kwa sababu kusoma ndio kitu cha kwanza cha msingi katika maisha ya mwanadamu. Sasa vipi atakuja mtu tu kwa sababu ni kaka yenu aje kuambia kwamba msiende shuleni, wakati mama yenu mzazi anataka msome? Mama si anataka msome? Alaina, mama si anataka mwende shule? Huyo ambaye anamzidia mama yenu nyinyi ni nani? Si hakuna. Si mmefundishwa kwamba pepo yetu iko chini ya vikanyagio vya mama zetu, si ndio? Alafu licha ya hivyo kwanza, wewe si unaambia unataka kuwa waziri wa mambo ya afya, si ndio? Unaambia utakuwaje waziri wa mambo ya afya bila shule? Ha? Alia, hebu jiulize, utakuwa waziri wa mambo ya afya bila shule? Ah, wewe mama Alaina, malkia wetu, na wewe pia. Wewe ndio unataka uwe rais. Utakuwa rais vipi kama uende shule? Ha? Shule ndiyo msingi wa kila kitu. Asikujieni mtu hata mmoja kudanganya kwamba msiende shule. Umesikia vizuri? Na huyu kaka yenu ni maswala tu ya muda, lakini ataelewa, anachanganyikiwa.
Don't touch.
Maswala hayo ya baba yako mdogo wangu, hayo yako chini ya sheria, wanasheria. Yaachie wanasheria. Wadogo zako wanatakana kwenye shule. Huyo ambaye anakuweka katika haya masala siye kabisa. Ali na Alaina. Rafiki zangu hebu niambieni. Tunakwenda shule hatuendi?
Tunakwenda.
Aha, hebu gongeni hapa kwanza.
Eh?
Wewe kijana.
Twende chumbani.
Kijana.
Tujende chumbani.
Kaka, twende mimi na wewe hapa.
Ah! Hizo ni bangi.
Yaani wiki yangu. Yaani sijui nikwambie nini furaha ambayo ninayo.
Naona leo ni tofauti na siku zingine.
Yaani nafurahi kiasi cha
Kuna kipya tena?
sio kipya, watoto wote wamekubali kwenda shule. Aslamu ameongea nao.
Mashallah kabisa.
Yaani sijui amewafanya nini mpaka watoto wakaelewa wallahi.
Aslam ametutoa mbali kabisa.
Yaani nimefurahi kupita maelezo.
Hivi watoto kesho wanaenda kwa masomo?
Wote wameshakubali na ule mkubwa ameenda kufanya homework.
Alhamdulillah.
Ameenda kufanya devoir yake kabisa. Na kesho wanaenda shule, yeye mwenyewe amewaambia nitakuja kuwachukua, nitawauzia sijui nini nini.
Afadhali.
Vyote hivyo mimi nimefanya, lakini walikuwa wamegoma.
Yaani nasikia kama napumua, chenye kilikuwa kuroho chote kinashuka, maana nilikuwa nasikia roho yangu ni nzito ya ajabu kuona watoto wangu hawataki kwenda kwa masomo, wasengezana wangu.
Yaani mimi nakwambia mimi mwenyewe nasikia raha ya maajabu.
Cha kufanya sasa, amshukuru, mpe shukrani zake.
Yeye nani? Aslam.
Maana amefanya kazi kubwa sana.
Nimemwambia asante, lakini sijawa mmoja ya kuzungumza naye kwa kweli. Unajua kama ningali nimefisha mume, ningali na stress, mawazo mengi sana, so sijajisikia kuongea na yeyote yule.
Kwa hiyo sasa unataka kusema mimi ndo nimwambie kuwa umemshukuru au nifanyaje? Nikae kimya au?
Hata kumwambia kwa niaba yangu haina shida, mwambie kwa kweli nimefurahi sana, nimeshukuru kuona watoto wamerudi shule kama hivyo.
Haki vizuri ungemwambia wewe.
Muda hujafika kwa kweli, sijisikii kuzungumza na yeyote. Wewe mwenyewe unajua uzito ambao ninao, nimemkosa mtu ambaye nilikuwa nampenda na moyo wote.
Kwani kumshukuru mtu mpaka muda ufike?
Kwa kweli yeye mwenyewe anajua niko kilioni, anajua kama ningali na stress.
Wifi na weye. Mwambie, muite tu, mwambie nashukuru kwa kuniwekea watoto sawa, mambo madogo tu.
Huyu utamwambia kwa niaba yangu, sina shida. Mwambie kwa niaba yangu.
Sawa, tamwambia mna tatizo, mwenyewe nafurahi hilo jambo kabisa. Mungu amlipe kheri.
Naam. Leo usiku tunakula nini sasa?
Yaani chochote cha utajisikia niko tayari kukipika.
Leo maana leo nina furaha. Nataka ukanichomee kuku. Kuku wa kuchoma, chips. Tule hapa tufurahi.
Kabisa ndio unajisikia.
Kabisa kabisa. Kwa sababu gani?
Watoto walikuwa wamenipa stress kiasi nilikuwa sitaki hata kula.
Unaona aje Aslam na yetu muite aje ale chakula cha usiku hapa.
Ah, muda hujafika. Ukifika
Jamani, na hiyo mida yako hiyo.
tutamuita, hamna shida inshallah.
Yaani unaenda kwa muda yani.
Ukifika tutamuita inshallah. Nataka nifanyie jambo.
Sawa, acha nikubaliane na ya kwako, hamna shida.
Ila tu ujue umenifanyia jambo lizuri. Kwanza kunipa idea kumuita jambo lizuri, ile kufika hapa na kufanya hiyo kazi jambo lizuri, mpaka useme kubali kwenda shule.
Lazima mtu aangaishe nafsi cha kufanya ili watoto wawe sawa.
Super.
Maana wale ni wanangu, endapo na hawaendi sawa, mwenyewe roho yangu haiendi sawa, vitu yangu yote haviendi sawa.
Seriously. Hey, I'm very happy with you. Really.
Maana ninaoni wenyewe hawa watatu, sina wengine zaidi ya wale.
Nimefurahi sana. Very excited. Thank you.
Okay, na mimi nashukuru.
Ah, na
Acha nitengeneze hiyo kuku yako sasa, maana wewe.
Unajua tena. Nitoe stress.
Sawa.
Wow.
Mpango unaharibika.
Mpango unaharibika. Hivyo mbona sikuelewi? Eh? Mpango upi tena unaharibika?
Si ule mpuzi. Kaka. Watoto nimewashawishi vizuri wasikwende shule. Hizo ulivyonielekeza. Nimewapa wali, maharage, soda, kila kitu. Walikuwa shakataa kwenda shule. Ila ule mpuzi ule. Ule mpuzi. Hawashawishi watoto kwenda shule. Cha ajabu sasa walikubali kwenda shule.
Siwe na shida.
Ndio, fanya kitu, fanya kitu, tafadhali fanya kitu.
Unajua mimi huwa sipendi mtu wa kupita kwenye njia zangu. Mimi huwa sipendi mtu wa kuingia kwenye anga zangu. Kwanza huyu mpuza bwana anaingia kwenye anga zangu mimi, kwenye kazi zangu mimi, eh? Kwenye mishemishe yangu, mipango yangu, kila kitu. Nani huyu? Anatokea kwenye kabila gani? Ana vile ngapi kusema apindaye na nini? Mimi bonge mimi.
A S L A N. Aslam.
Chess.
Aslam.
Listen. Wewe tulia. Sawa. Mimi ndo baba mdogo wako. Wewe ndo damu yangu halisi. Sawa. Wewe ndo kila kitu. Nakuomba hii kazi uniachie.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Habari shule ndugu.
Salama, alhamdulillah.
Habari asubuhi.
Tunamshukuru Mungu. Na nyie?
Ndio. Tunashukuru Mungu pia.
Naona umewahi time ya watoto.
Si ndio mida yenyewe hii.
Yeah.
Ndio.
Ile gari nyingine iko nje.
Ndio nimeweka nje nasubiria waje niwapeleke shuleni mara moja.
Naam. Nilikuwa nasema hivi, ukishafikisha shule na mimi uje unichukue.
Ndio.
Kuna sehemu nataka kuenda muhimu sana.
Ah. Hamna wasiwasi, hamna wasiwasi kabisa. Sasa naona wamekawia, walishikilia mara moja.
Acha niwaambie.
Walishikilia mara moja.
Unafuata nini hapa tena?
Eh?
Unachofuata nini hapa?
Nini hapa?
Kazi yako ni hapa au ni ofisini?
Mbona kama umechanganyikiwa au vipi? Kazi yangu ni hapo ni ofisini. Kwani mimi toka lini nika ofisini? Kazi yangu mimi hapa kuja kuchukua watoto wapeleka shule. Kwani vipi?
Unajua wewe labda hujanielewaga vizuri, si ndio? Nimeshakuonya mara nyingi. Na narudilia kwa mara nyingine tena. Kaa mbali na hii familia wewe kijana. Unachokitafuta hapa hapa wewe na ule mzee mwenzako ule kama ndo aliyekutuma. Unachokitafuta hapa hamtakipata. Narudilia kwa mara nyingine, kaa mbali na hii familia kabla sijakuharibia.
Kaka, unajua kuna mambo mengine unavuka mipaka. Nikae mbele ya hii familia, kwani familia imefanyaje? Mimi hapa nakuja kufanya kazi kama mfanyakazi wao, kama wafanyakazi wengine. Sasa kufanya kazi yangu ni kuchukua watoto wapeleka shule na warudisha hapa. Ni kazi yangu ni udereva.
Hasa
Mimi nafanya kazi ya udereva. Sasa wewe tatizo lako nini hasa? Makasiriko yako yote hayo ya nini? Kwani familia yako imeipeleka wapi? Si familia iko hapa.
nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Kama hunijui mimi. Kama hunijui mimi ni nani humu ndani kwa sasa, utanitambua vizuri.
Na sitaki niwe nasema unarudia unatia maneno yako mengine tofauti na unayosema mimi. Kwa sababu wewe ni mtumishi, mimi ni boss kwa sasa. Na kuongoza wewe huniongozi. Kile unachokifanya humu ndani. Na kutizama tu. Unaleta siasa zako, mimi napanga yangu unapanga yako. Napanga unapangua, napanga unapangua. Sasa basi, ukitaka tuweke vita baina yangu mimi na wewe, ni uendelee kuenda kinyume ninachokizungumza mimi.
Lakini bwana kaka, pamoja na yote ukumbuke kitu kimoja. Wewe hapo ni mwili umepima mwili. Lakini sio kama mimi
Wewe!
Akram, wewe ni chizi au? Eh? Hivi usikia hivyo kitu unafanya wewe?
Eti nimevimba mwili kimwili tu, kimwili tu. Mimi?
Yaani ni chizi, unajua miongoni mwa chizi, wewe ni chizi namba 1. Hivi wewe huna adabu wewe. Dereva wa wangu amekufanya nini? Eh? Amekufanya nini? Nasema shika adabu zako na mipaka yako. Hata siku nyingine usiwezi kufanyia hivi.
Wewe unajua anaambia ni sawa.
Nasema hivi ni sawa tena sawa zaidi.
Watoto nendeni shule.
Eh? Wewe huna adabu huyu.
Huko mafunzo.
Unajua kama amnyoshia nani Aslamu mkono kabisa, akamwambia na maneno machafu ya kashfa. Kwa kweli kakako ni chizi. Tena huyu mimi naona kama sitoweza. Ndio kweli sitoweza.
Ujasiri moto.
Yaani nyinyi mnasema tu. Nilikuwa nataka kunyoshea mkono kwa bure. Mbona usema yeye anaambia nini?
Amefanya nini? Mbona adabu imekuzidi kabisa?
Eti mimi nimevimba vimba tu kimwili mimi.
Hauna adabu.
Mimi.
Hauna adabu.
Peleka watoto kwa masomo.
Wala Aslam, peleka watoto wako please.
Peleka watoto shule kabisa. Waende wakasome.
Achana na ukishaona hata usimalize.
Huyu ni mwenda wazimu kabisa. Asante mdogo.
Mwenda wazimu kicha, wewe ni chizi sana, una adabu kwa kweli. Tena iwe mwanzo na mwisho. Nasema hivi, wewe maswali yanayokuhusu kaendelee na maswali ya kampuni. Maswala ya nyumbani ya familia na dereva wangu sitaki. Tena usiniingilie katika maisha yangu. Ndio nakwambia. Hebu nipishe. Toka!
Mdogo wangu, ukosefu wa adabu umekuzidi. Yaani umekuzidi kabisa.
Wewe funga kinywa, funga, funga, funga.
Umekuzidi.
Na kuomba ufunge kinywa wewe. Sitaki hata nikusikie ukizungumza.
Kweli. Umpige mwenzako. Kofi kabisa na mkono wako. Ama kula kosa haya mnamjiwe. Naishiwa. Lakini watoto mtadaiki hata kimoja.
Mtu ambaye anajielewa 100%. Tena ningependa hata ujisogeze kwake kuliko hata babako mdogo. Kwa sababu babako mdogo hana malezi ya kuweza kukulea wewe ukaelekea. Anayestahili ambaye anaweza kampendeza na anamstahili sana.
Ni wewe hapa. Kwa sababu angalia yameendana hata na mwili wako. Ndio maana ya tisa.
Unajua nani? Kwa niaba yangu mpelekee Aslam pale nje, yuko anafunza watoto.
Uelewe ya kwamba kuanzia leo umesimamishwa kazi, unafukuzwa.
Mtihani wa huba,
Mtihani wa huba, sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
mtihani wa huba, sio siri